Kama njia mojawapo ya kuzuia vifo vinavyotokana na magonjwa tofauti. Wakazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kutembelea vituo vya afya kufanyiwa uchunguzi wa mapema. Huyu hapa mwanahabari wetu Eric Lumbasi na taarifa zaidi kutoka Bungoma.
Ticket number 13.
Naibu msimamizi wa utekelezaji katika hospitali ya Life Care mjini Bungoma, Ashok Mehta, anahoji kuwa hatua hiyo ni muhimu kwani magonjwa mengi yanaweza kudhibitiwa kwa muda iwapo yatagunduliwa mapema.
Crucial, critical, chronic problems, like for example, hypertension, like pressure which we call here, or sugar, blood sugar. Both of these chronic problems are silent killers. They don't have any indication to show on human body. But if somebody is suffering from these issues, whether somebody is suffering from pressure or somebody has diabetes, these health checkup will help you to identify if you have suffering from these things or you have a chance to suffer. And as we all know, if we know that something is coming in our health, we can take precaution, we can do change in lifestyle, and we can avoid these problems. So my sincere request to you is today globally, hypertension and diabetes are two biggest killer among top 5 in the world.
Ameongeza kuwa kama hospitali wameanzisha huduma za kutoa uchunguzi huo kwa magonjwa tofauti bila malipo, akisema ni mojawapo tu ya njia za kusaidia jamii katika masuala ya afya.
Currently, we are running a campaign in our facility, Life Care Hospital Bungoma, where each and everybody, anybody, whether you are sick, you are well, you are not well, you can come here and get your basic free health checkup done free of cost. Through West FM, I request you all to please avail the benefit. Come you, your family, your friends, please come and know the basic health marker of your health by coming and availing the free health checkup camp done by Life Care Bungoma. This camp will continue till end November. But my request to you is please come today and avail the benefit. This is my appeal to you. Thank you very much.
Baadhi ya wakazi waliofika kufanyiwa uchunguzi katika hospitali hiyo wamesema ni hatua njema itakayotoa fursa kwao kujua hali yao ya kiafya kikamilifu.
Ni wakarimu na vile wanakuongelesha ni kwa njia nzuri ya upole ya kuweza kuona ya kwamba huwezi kuogopa ama huwezi kuona ya kwamba umedhulumiwa. Wakiendelea hivi, hakuna haja ya kwenda mahali pengine kwa matibabu. Hapa itatosha, na ikiwa itashindikana, basi watapeana maelezo mahali pengine kwa matibabu ya juu. Umuhimu ni kwamba pengine ikipatikana ya kwamba magonjwa yangali chini, itakusaidia utibiwe mapema kabla haijaenda juu ama haijazidia mwili wako. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kutibiwa mapema, alafu pengine usaidike kwa.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.